Tuangazie masuala ya kisiasa ambapo wagombeaji kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa wanatumia kila mbinu kuwarai wapiga kura. Baadhi yao wameamua kuimarisha kampeni za nyumba hadi nyumba, ilhali wengine wanatumia wafanyabiashara kuuza sera zao. Uchaguzi huo mdogo utafanyika mnamo tarehe 15 mwezi huu.
Ingawaje kinyang'anyiro hicho kinaonekana kuwa cha farasi wawili kati ya mwaniaji wa chama cha Jubilee Kariri Njama na Njuguna Wanjiku wa chama cha UDA, wawaniaji kutoka vyama vingine vya kisiasa na wawaniaji huru pia wanajizatiti kabla ya uchaguzi mdogo huo wiki mbili zijazo. Leo wawaniaji wote walikuwa na shamra shamra mbalimbali za kuwarai wapiga kura. Kuimarishwa kwa usalama na kuwapa vijana uwezo ndio miito iliyosheheni.
I'm not asking for the vote because I'm a young person. I'm not asking them to elect because I'm a son of a single mother. But I'm doing all this because I have an agenda for Kiambaa people for the longest time. Yeah. I have the agenda and I know what really I want to do for the Kiambaa people.
My first priority is security. When we get security right, we will kickstart the economy, the bottom, these who are bottom people who can start with 4 chickens as we grow, as we continue.
Priority in Kiambaa is the education of the youth, and particularly the youth who are jobless. Furthermore, we lack vocational training institutes and village polytechnics, and that's why Kiambaa has reached the position where it is.
Lakini kwa vyama vya Jubilee na UDA kitakuwa kinyang'anyiro cha magwiji ambacho huenda kikaamua siasa za siku za usoni za eneo la Mlima Kenya.
This will be the reflection of the 2022. Actually, even after we win, because we are praying and trusting God that He'll grant us the victory on 15th, you'll see the exodus that will happen within the other party. We have started to see it.
After 15th, and after we were all over in the 16th, celebrating the win of Jubilee and Kariri Njama, that will be now the start. And I can tell you that that will be the end of that now issue of order in this region.
We are confident the people in Banana, the people in Kiambaa have decided they don't want war between two groups of these two parties, but they have decided to give votes to Mwalimu Njoroge of TND, the New Democrats.
Wakati huo huo, aliyekuwa kiongozi wa wengi Aden Duale amesema azma ya wanaounga mkono mchakato wa BBI ya kuunda maeneo bunge 70 zaidi haiwezi kutekelezwa kwani itakinzana na muda wa kikatiba. Duale anasema kufikia wakati uamuzi wa mahakama ya rufaa utakapotolewa tarehe 20 mwezi ujao, mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka ujao utakuwa tayari umeanza.
Article 89, sub-article 3 of the Constitution is very clear and has expressly stated in Article 89(3) that IEBC, the Independent Electoral and Boundaries Commission, has the powers to do delimitation of boundaries of constituencies.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.